Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Katika siku za karibuni hivi kuna sahibu wangu mmoja karibu alinitumia clip moja ambayo ndani yake kuna sauti ya muwahabi mmoja wapotoshaji hao ambaye anasema kwamba Muammar Gaddafi wa Libya yule alikuwa anawaonea na kuwaua masalafi, na anaashiria kama kwamba anaashiria kwa mazungumzo yake haya kuwa kilichompata ni katika nakama za vile vitendo vyake vya kuwaua masalafi, ambalo hili ni uongo wa wazi, hana ushahidi aliotoa. Anajidai sijui mwenzetu alitusimulia, sijui kuna mtu fulani alisimulia kule. Hakuna ushahidi wa maana aliotoa kwamba kuna mauaji yalipangwa na mtu huyu, mauaji kadhaa kadhaa yamefanywa, ameyafanya. Hana ushahidi. Nadhani kila mtu anajua kwamba Libya hivi sasa imechafuka na Walibya wanajuta na wanatamani uwepo wa Muammar Gaddafi. Nadhani hili kila mtu analijua.
Tazama yule Gaddafi kule Libya alikuwa anawatesa masalafi. Tuna mashehe zetu Abdul Khattab Libi, tukutana naye kule Yemen akawatusomesha. Ni watu wametoka walivyotoka kule Libya, kurudi pia walikuwa hawawazi. Ukiingia salafi kule ikijulikana Gaddafi anakuua. Alipotaka kutolewa kwenye madaraka, atafuta sauti zenye da'watu salafia, uharamu wa kuotokea watawala. Angalia.
Sasa haya maneno ambayo anayasema huyu jamaa, uongo wake huu, unadhani lengo lake ni nini? Huyu lengo lake ni kuwavuta watu ili watu waone, ala, kumbe mawahabi ndio watu wa haki, subiri tuwafuate. Miongoni mwa mbinu za hawa jamaa ni kutumia uongo na kujipamba pamba ili kuwavuta watu waingie katika pote lao, katika kundi lao la Kiyahudi, waendelee kupotosha dunia we mpaka kitaposimama kiyama. Basi ndo lengo lake, na hii ndo njia wanayotumia na ndo hadaa wanayoitumia, maneno yao mazuri na kujisifu na kujipamba. Sasa ninachotaka kuambia ni kwamba haya maneno ya huyu muongo msiaone kuwa ni maneno ya ajabu. Huyu kuropoka hivi msione kwamba ni maneno ya ajabu. Akawa na msimanga Muammar Gaddafi kwa maneno yake ambayo hayana ushahidi. Hawa mabwana uongo ndo asili yao, ndo madhehebu yao yametengenezwa kiuongo uongo. Yaani miongoni mwa misingi ya dawa yao ili iende mbele, kutumia uongo ni muhimu kwao, vinginevyo hii dawa inabuma. Kwao uongo ni muhimu. Sasa kwa nini nakwambieni kwamba hii ndio katika misingi yao kuzungumza uongo? Na msishangae huyu bwana ndiyo muasisi wao Abdul Wahhab alikuwa na mtindo kama huu. Mtindo kama huu aliona, au huyu kijana au akuzungumza uongo uongo na wenzake alikuwa nao Muhammad Abdul Wahhab. Ukitaka kuthibitisha hili, rejea katika kitabu Ad-Durar Saniya fil Ajwibati An-Najdiyya, utakuta miongoni mwa zile rasail ambazo hizi zimo katika vitabu vingi vya Mawahabi, wamezikusanya zile rasail za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah amsamehe huko aliko. Utaona anasema hivi, anasema huyo muasisi wao hawa Mawahabi anasema hivi, sikilizeni kitu hicho, sikilizeni uongo huo.
Anasema laqad talabtu al-ilma, hakika nilitafuta ilmu. Kwanza huyu ni mtu ambaye hakushiba kielmu, na hilo wala silisemi mimi, Imamu Albani kila mtu anajua aliyekuwa msomi kwamba Imamu Albani kazungumza wazi kwamba huyu Sheikh Abdul Wahhab alikuwa si mtu mzuri katika hadithi. Sasa mtu akiwa hata hizo hadithi zenyewe hazifahamu, mtihani, ndio maana akafanya hayo aliyoyafanya. Naam. Sasa anasema laqad talabtu al-ilma wa ataqada man arafani, anasema mimi nilitafuta ilmu na aliyenijua akaitakidi anna liya maarifa, kwamba mimi maarifa nayo. Akaitakidi sasa yeyote yule ambaye kanijua mimi basi anajua mimi maarifa nayo. Sikiliza mtu anavyojisifu huyo. Halafu akasema wa ana dhalika alwaqt, na mimi wakati huo nilipokuwa mwanzo sijapata ilmu kwanza, la aarifu maana la ilaha illa Allah, nilikuwa sijui hata maana la ilaha illa Allah. Hapo anaanza kuonyesha kwamba ilikuwa dini haijulikani. Kuja yeye ndo akaihuisha, kama kwamba kulikuwa hakuna chochote, hakuna anachoona anaosomesha, dini ilikuwa haijulikani, ambao ni uongo, uongo wa wazi wazi, uongo wa karne ambao hautozidiwa uongo huu, katika uongo ambao katika nafasi tatu za uongo ambazo mpaka kitagonga kiyama, mmoja uongo huu. Wakati huo yupo yeye, dini inajulikana vizuri kila kona ya dunia, Waislamu wana ulama na wanachuoni wao wametulia, yeye akaja akaleta fitna. Basi anasema kabla ya hapo sijui mimi. Sikiliza, anasema wala arifu dina alislam, wala sijui dini ya Uislamu kabla hadha alkhair, kabla ya khairi hii alladhi manna Allahu bi, ambayo Allah ameineemesha. Yani anakusudia kabla ya kuja mie, kabla ya kuja hii dawa yangu ya kiwahabi ya ovyo. Anasema kadhalika mashaikhi, na vile vile mashekhe zangu, ma minhum rajulun arafa dhalika, hakuna mtu yoyote kati yao aliyekuwa anajua. Faman za'ama min ulama'i al-arid annahu arafa ma'na la ilaha illa Allah, anasema yoyote anayedai katika wanachuoni maulama waliokuja katika zama zangu, katika zama ambazo kabla ya kuja mimi, wanaodai kwamba yupo kati yao anayejua la ilaha illa Allah, kwamba alikuwa anajua kabla ya mimi kuanza hii harakati yangu ya kiwahabi. Kama yupo mwanachuoni yoyote anayedai hivyo kwamba alikuwa anajua maana la ilaha illa Allah, au arafa maana alislam, au akawa anajua maana Uislamu kabla hadha alwaqt, kabla ya wakati huu wa kuleta mimi fitna yangu, kabla ya kuleta hii dawa yangu hii fitna, nasema mimi kwa sababu si dawa, ni fitna. Au za'ama an mashayikhihi anna ahada arafa dhalika faqad kadhaba waftara, au mtu akadai katika mashekhe wake yupo aliyekuwa anajua maana ya Uislamu na maana la ilaha illallah kabla ya mimi kuleta hii dawa yangu, huyo kazusha na kasema uongo. Haya ni maneno ya Sheikh Abdul Wahhab, yanajulikana, yapo, hakuna anayepinga. Anasema watu wote walikuwa hawajui mpaka alipokuja yeye ndo watu wakawa wanajua maana ya Uislamu na maana la ilaha illallah. Uongo ni uongo, yeye ndo alokuja kuchafua, sio kuijuza maana la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliijulisha, akawaacha wanafunzi walioeneza kalima ya la ilaha illallah na maana Uislamu na Uislamu katika kila kona ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha wanafunzi. Sisi tunaweza kuzungumza kuanzia alipokuja Mtume. Uislamu ulikuwepo kabla na kabla, lakini kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi, wakati anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kaacha wanafunzi mahiri wakafundisha, na wakati huu anazaliwa yeye, Uislamu upo, yeye anakuwa anakufa, Uislamu upo na una nguvu na watu wanauelewa. Kulionyesha hilo sasa, ili kulionyesha hilo kwamba huu ni uongo, ni kwamba hao waliomwafiki yeye wakati huo ni wangapi na waliokuwa hawakumwafiki ni wangapi? Mbona tokea alipoanza kufanya harakati zake alikuwa na wapinzani, watu wasiokubali fikra yake, na ni wengi katika dunia wasiokubali fikra yake. Sasa hawa walikuwa wapi mpaka wanasema hawajui la ilaha illallah? Kwa anachokusudia ni kwamba yoyote ambaye, yani nilipokuja mie tu ndo nikaonyesha dini ya haki, yani kajifanya kama kwamba yeye ndo amekuja kuikamilisha ile dini, kama kwamba ile alyawma akmaltu lakum dinakum kaja nayo yeye sasa. Kwa hiyo huu uongo ndio wanaoendeleza hao mabwana hivi sasa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema oh, maana yake sijui Libya kauliwa kwa sababu alikuwa na masalafi, kwa sababu alikuwa na masalafi. Huu ni mwendelezo ndugu yangu, ni mwendelezo kutoka kwa muasisi wao Ambaye alidai hakuna alikuwa anajua la ilaha illallah wala hakuna alikuwa anajua Uislamu mpaka nilipokuja mie. Nilipokuja mie tu, lakini kabla ya hapo hakuna alikuwa anajua. Nilipokuja mie tena ndo watu wakajua. Kumbe kinyume chake, alipokuja yeye watu wakavurugwa sasa. Kwa hiyo haya ni maneno ya uongo anayosema huyo kijana, na wala msione kwamba ni maneno ya maana, ni mtu ambaye hajifahamu tu. Allah muongoze.